Katibu katika idara ya huduma kwa jamii Joseph Motari anatoa wito kwa wazazi kuwa makini kuhusu mitandao inayotumiwa na watoto wao na wala wasiwaachie walimu majukumu ya ulezi. Ameeleza kuwa asilimia 6 ya watoto nchini wametuma picha zao kwa watu wasiowajua mtandaoni, huku asilimia 14 wakikutana na watu hao.
With more children and adolescents spending more time online, particularly due to the shift in online learning following the COVID-19 pandemic, comes the rising increase in cases of online child exploitation and internet addiction.
Katibu huyo aliyekuwa akizungumza wakati wa uzinduzi wa sera ya kulinda watoto dhidi ya unyanyasaji mitandaoni nchini ameeleza kuwa serikali imegundua ongezeko la usambazaji wa picha na video zisizofaa mitandaoni na watoto ndio wanahusika zaidi.
It is therefore imperative to invest in children's online safety and protection, acknowledging that the use of internet cannot be wished away.
193 children have gone through counseling as a result of online child abuse. We're targeting to 30,000 children. We're working in 60 schools, and we're also working with the caretakers and parents to be able to guide the children.
Hilo likijiri bungeni, mapengo yameibuka katika sheria ya teknolojia ibuka hasa ya akili bandia, yani AI. Leo kamati ya bunge ya teknolojia na mawasiliano ilikuwa na kikao na wadau kutoka kampuni za Huawei Kenya na Google Africa.
It is not in our place as parliament to stifle innovation. What our laws ought to do is provide for a safe testing space. And that is why the idea of sandboxing becomes very attractive. But also in the laws, as we are stipulating the laws, we also can do very overarching laws that speak generally to the issues that we need to mitigate against without being prescriptive and without stifling innovation.
David Kagina, K24, Nairobi.